Kuna swali limekuja hapa, anasema assalamu alaikum sheikh, tunaomba kauli sahihi kuhusiana na funga ya Dhul-Hijjah, shukran. Insha Allah taala pana mazungumzo yatakuja katika khutab na maeneo mengine, lakini kwa ufupi, ukiingia mwezi wa Dhul-Hijjah ambapo leo ni tarehe 28, tuna siku chache tu, siku mbili au moja kuingia Dhul-Hijjah. Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ya Dhul-Hijjah zinaitwa ayyamul ashr, masiku 10 haya ya Dhul-Hijjah, ayyamul fadil. Haya ni masiku bora. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ayyamul ashr, masiku 10 ya mwezi wa Dhul-Hijjah ni afdalu, ni bora zaidi min al-ashri al-awakhir min Ramadhan, kuliko hata masiku 10 ya mwisho ya Ramadhan. Na wengine wamefanya jamu, wanasema kwamba masiku 10 ya Dhul-Hijjah mchana wake ni bora zaidi kuliko kumi la mwisho, kuliko mchana wa kumi la mwisho la Ramadhani. Lakini usiku wa kumi la mwisho la Ramadhani ni bora kuliko masiku 10 ya Dhul-Hijjah, kwa sababu kumi la mwisho la Ramadhani katika usiku wake panapatikana Lailatul Qadr. Ala kulli hal, maneno haya wanayazungumza wanawachuoni kuonyesha fadhila za al-ashru min Dhul-Hijjah. Sasa suali hapa, yafaa kufunga? Aljawabu naam, inafaa kufunga. Kwanza inafaa kuyafunga masiku 9 yote ukitaka, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 9 ambayo ni yaumu Arafa. Sasa yaumu Arafa, ile siku ya 9 ile ina fadhila zake maalum, na kuifunga Arafa kuna fadhila maalum kama ilivyo hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu inda Imam Muslim, siyamu yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa. Mtume akasema ahsibu yukaffiru as-sanata allati qablaha wallati ba'daha, funga ya siku ya Arafa. Nataraji, Mtume alayhi salam asema nataraji kwamba katika fadhila zake ni yenye kufuta madhambi ya mwaka uliopita kabla yake na utakaokuja baada yake. Hiyo ni funga ya Arafa, siku ya 9 ya Dhul-Hijjah, wakati mahujaji wamesimama katika viwanja vya Arafa mchana. Sisi huku mchana wa siku hiyo tunafunga. Arafa iko ndani ya haya masiku 10. Hilo linafahamika. Lakini kuyafunga haya masiku 10 limeelezwa na wanachuoni. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, wakati anaisherehesha hadithi ya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Mtume alayhi salamu aliposema ma min ayamin al-amalu as-salihu ahabbu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr, yani ayyam al-ashr. Aliposema Mtume alayhi salam katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas inda al-Bukhari, ma min ayamin al-amalu as-salihu ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo amali njema zinapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku haya, yani ayyam al-ashr. Anakusudia Mtume alayhi salam masiku 10 ya Dhul-Hijjah. Mtu akamuuliza Mtume alayhi salam, wala al-jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah? Qala wal jihadu fi sabilillah, Mtume akasema hata jihadi katika njia ya Allah, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bishay'in, isipokuwa mtu ambaye ametoka kwenda jihadi kwa mali yake na nafsi yake, kisha asirudi na hayo kwa chochote, kwa maana mali yake isirudi wala nafsi yake, huyu ni bora zaidi. Wa illa Asiyekuwa huyu hawezi kumfikia mwenye kufanya amali katika masiku 10 ya Dhul-Hijjah, min salatin wa qiyamin wa sadaqatin wa saumin, amali yoyote katika swala ya mchana, swala za usiku, kufunga, kutoa sadaka, kuamrisha mema, kukataza mabaya, qiraatul Quran, kusoma Quran, al-adhkaru, kuleta dhikri, ad-du'a, dua mbalimbali. Mwenye kufanya amal katika haya masiku 10 ya Dhul-Hijjah ana fadhila kubwa, anazidiwa tu na huyu aliyetoka kwenye jihadi, yeye na mali yake, alafu vyote vikabakia huko kwenye jihadi. Hapa wakaeleza wanawachuoni kwamba wasaumu min al-amali salih, na funga inaingia katika matendo mema, bali funga ni katika yale matendo mema yaliyohusishwa na fadhila. Ni katika yale matendo mema yaliyohusishwa na fadhila, kama anavyosema Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah amehusisha saum kwa fadhila aliposema as-saumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni ya kwangu na mimi ndiyo mwenye kuilipa hiyo saumu. Kwa hivyo saumu inaingia katika a'malu saliha, bali inaingia kwa mlango wa mwanzo kabisa. Kwa hivyo itafaa kufunga masiku haya. Kwa hiyo ataona yafunge yote, hadithi hii ni am wala mukhassisa lihadha al-umum, atakwambia usifunge. Lakini pia hailazimishi kuyafunga masiku yote, unaweza ukafunga baadhi ya masiku kwa utakavyo, huku ukifanya ibada zingine. Hivi ndivyo wanavyosema ahlul ilmi. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kilichonukuliwa kwake hasa ni kuifunga siku ya Arafa. Hakuna hadithi sahihi ya moja kwa moja kwamba Mtume alayhi salam alizifunga siku 9. Bali wanawachuoni wameingiza saumu katika mlango huo wa matendo mema yenye kufanyika katika haya masiku 9. Na saha zangu mimi tufunge, kwa sababu ni amalun salih, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu, kwa sababu wanawachuoni wameliruhusu hilo na wamelisema kwenye vitabu vyao, na sisi tunahitajia hizo amali. Hii wallah tunahitajia amali, na amali kama hizi muda wa kuwa una afya, alhamdulillah, haihitaji pesa kwenye kufunga wala nauli kwa ajili ya saumu. Kwa hivyo tusipupie hizi ibada ambazo sisi tunaziweza kama vile swala. Sasa hizo ibada zingine ambazo hatuziwezi kwa sababu labda ya uwezo, Allah anatujua zaidi, atatuhurumia sisi. Kuna ibada za zaka wanafanya matajiri, wewe huna. Sasa haji, ibada ya haji, watu wanaondoka hivi sasa, wengine tayari washafika toka Shawwal, watu wako Maka huko. Mtu amefanya umra yake, amehirimia tamattu, ametahallal, yuko Maka pale, anasubiria yaumu tarwiya, siku ya 8 ahirimia, aendelee na haji. Alhajju ashhurun ma'lumat, Shawwal wa Dhulqa'da wa ashratu min Dhulhijja, ndio miezi ya hija. Watu walikuwa huko toka zamani, huwezi sasa. Wenzetu wako hija saizi huko, wako Maka huko, wengine wako njiani, wengine juu ya ndege, wengine wako kwenye airport wanasubiri kwenda kwenye ibada adhima ya haji. Sisi hatujapata uwezo huo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe katika fadhila zake, na sisi pia tusimamishe hizi faradhi za Allah, tufunge. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.